Ndiyo faraja ya kila Mkenya pale tunapoiona bendera ya Kenya ikipepea na wimbo wa taifa kupigwa ulimwengu mzima ukishuhudia. Kwani ushindi wa wanariadha wetu ni ushindi wetu kwa jumla, lakini sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Saa 10 alfajiri wanariadha chipukizi huanza mazoezi yao saa 1 kabla kwenda shuleni. Lakini ndani ya ari hii wasichana wadogo wamefunika makovu ya unyanyasaji mikononi mwa wakufunzi wa tundu. Kutana na dada huyu ambaye ni miongoni mwa wanariadha chipukizi wanaosifika kaunti ya Uasin Gishu. Lakini azma yake ya kupanda daraja inazidi kupata misukosuko, ila mara ya kwanza alijua fika ndoto yake imetimia.
2015 tukaenda kukimbia ya counties. Hapo ndipo tulipopatana sana coach. Akasema kuna training Kirigit. Akatuambia kukaa huko ni free, ukikimbia vizuri faulu, mzungu anaweza kusupport, akulipia school fees.
Asijue kwamba alikuwa amejiingiza kwenye kikaango. Ili aweze kufanikiwa lazima akubali kukaangwa na kocha wa riadha, lakini kwake ilikuwa kama fununu. Ila siku moja,
Ilikuwa Saturday jioni. Saa tulikuwa tukipika ugali. Saa tukipika hivi ugali ikaiva, nikachukua ugali nikapelekea umbwa. Nikipita hivi nikasikia msichana akilia. Nikachungulia kwa dirisha kuona, nikaona kitendo ingine mbaya. Nikaamua niite mwenzangu mwingine mwenye tulikuwa tukipika na yeye, akakuja akaona. Alipoona hata yeye akastuka sana. Tukamuuliza saa tutafanya aje?
lakini sio msichana mmoja wala wawili.
Sijui hata ni explain, ni uchungu sana. Yaani alikuwa akikuangalia na kutafutia injury, akikutafutia injury, saa ujue kuna kitu mbaya anakuwazia. Saa ilikuwa we unasema hata kaa uko nayo injury unasema huna injury, juu unaogopa hata hiyo ni against the Bible. Saa ukienda kufinyiwa massage, si massage tu.
Kulingana na mwanariadha huyu, huwa wanapiga kambi kama wanariadha wengine katika nyumba ya mkufunzi, na kinachowashangaza zaidi, kitendo cha kinyama hufanyika nyumbani humo humo, kwani kulingana naye inaonekana ni hulka ya tangu jadi.
Mliwahi mfuata mke wake mkamwambia matendo ya bwana?
Ndio hata alikuwa akijua, hata alikuwa akituambia maybe ni wengi wasichana wengine walikuwa wamefanyiwa kitendo hiyo mbaya. Saa alipojua si ya kawaida, akawa encourage, akawaambia waachane na hiyo tabia, wakachange. Saa coach ni ya kuchange.
Na walipoona hakuna usaidizi kutoka kwa mke, wanadai kwamba ilibidi waunde genge la wanariadha wachanga.
Saa tuna encourage mwingine in case of any temptation ikikufikia unapiga nduru, tunakuja maybe tukiweza kukusaidia tutakusaidia.
Ni kilio cha wanariadha chipukizi wanaopitia masaibu chungu nzima, lakini kwao wako radhi wakae kimya, kwani wakipaza sauti watakiona cha mtema kuni.
Sunday nikapanga manguo nikaweka kwa bag na nikaweka karibu na mlango. Sasa asubuhi nikaamka saa 10 senye hao wengine wasiki. Nikatoka nje kwanza, halafu nikaona hakuna mtu nje, nikarudi ndani nikachukua bag na nikaenda. Nikaenda nikapanda gari, nikaenda hadi saa nyumbani. Wakasema waezi entertain hiyo, hiyo ni tabia mbaya, hata heri tungoje Mungu akupangie njia ingine.
Ilikuwa around end of June, msichana mmoja akakuja akasema kuna coach anatumia watoto sexually. Akasema anataka kusaidika. Yeye anasema wasichana wengine wamefanyiwa, lakini yeye anaona akifikiwa.
Hiyo maneno ilikuwa ya last year. Sijawahi fanya hivyo.
Watu ya AK walikuja kuona sasa, waka interview hiyo watoto, hiyo molestation hata haionekani.
Yale maneno nimeyasikia kwa wasichana wengine, wamesema ukweli ya mambo vile ilikuwa inafanyika kwa hiyo kambi, lakini kwa sasa tumesimamisha huyo coach mwenye alikuwa najaribu kuharibu hao wasichana wetu.
Wanadai ni udhalimu ambao wameuzoea kutoka kwa mkufunzi wao, ila hali ngumu ya maisha inawafanya wengi kusalia kimya na kufa kikondoo.
Kitu yenye ilituma nipotee ni venye niliona amefanyiwa hivyo na wazazi wake hata wajiwezi. Sasa nikaamua heri nipotee. Mimi tu nilikuwa naomba Mungu hiyo problem isinifikie, na nilikuwa nawalilia hata hao wengine. Ilikuwa inanikula kichwa kabisa.
Ndio hali halisi katika baadhi ya kambi za wanariadha chipukizi, swala lililochochea shirikisho la wanariadha nchini kuanzisha uchunguzi kutokana na madai ya kudhulumiwa kwa wanariadha wa kike. Swala la kocha kutumia watoto wa kike kama tambara bovu ni swala ambalo halizungumziwi kwa sauti, kwani pindi tu unapolizamia unakuwa adui, na kwani wanadai ni njia ya kuwaharibia riadha jina, kwani tegemeo lao ni wasichana hawa, huku ikibainika kwamba kila mwanariadha mkufunzi hupata 15% ya fedha mwanariadha atakazoshinda, na bila kusahau ufadhili kutoka nje.
We are not happy as a region, and we are hoping that everything will be out, the report will be out. I joined the national office in making sure that no stone is left unturned as far as this issue is concerned.
Na cha kushangaza zaidi, hata baadhi ya wanariadha wakongwe wanalifahamu hilo.
Not only the ladies, I've had also some of my best friends, very good athletes, and you find somebody saying that I don't want my daughter to run. So you go inward and ask yourself, what actually could be the problem that somebody says, I don't want my kid to run?
Wakati sasa umewadia kwa shirikisho la riadha humu nchini kuweka sheria kali dhidi ya kambi zinazochipuka kila uchao, haswa maeneo ya bonde la Ufa, kwani iwapo hali hii itaendelea, wimbo wa taifa huenda ukafifia miaka ya usoni, ikabaki historia. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.